Ulete maneno sasa. Nafikiri mwalimu amefundisha vizuri na somo limeingia katika damu na mifupa, si ni kweli?
Unasemaje uwe Muislamu?
Wewe unaonaje uingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, yani dini ya Kiislamu?
Ndiyo, ndiyo,
Uko tayari kuwa Muislamu?
ndiyo,
Ah, mbona mimi siamini? Yaani kwa vizuri kabisa.
ndiyo, naamini.
Hii nachukua mwenyewe Ismaili. Yaani wewe ulikuwa hapo, thawabu hizi nabeba kwa sababu muhimu sana kuzipata thawabu kama hizi. Kwa hiyo uko tayari ndugu yangu kuwa Muislamu?
Ndiyo,
Kwa mujibu wa Uislamu, kuingia katika Uislamu ni maneno tu,
ndiyo,
Uko tayari saa ngapi? Saa hii
sahi,
maneno peke yake. Yaani hapa mimi nilikuwa nivute swali sivuti. Ismaili naye ndio hivyo, thawabu anazitaka na mimi nazitaka, nabeba kabisa. Kwa hiyo uko tayari ndugu yangu kuwa Muislamu kabisa?
ndiyo, ndiyo,
Hebu shika hiyo maiki mwenyewe asikushikie huyu, maana mimi siamini. Hebu nyoosha kwanza kidole chako kimoja juu, cha kulia, namna hiyo. Kwa hiyo katika Uislamu ndugu yangu, kuingia katika dini ya Uislamu hakuna matatizo, ni maneno tu, unatamka maneno. Baada ya kutamka maneno tayari wewe ushakuwa Muislamu. Kwa hiyo utarudia maneno nitakayozungumza mimi, utanifuatishia tena maneno haya. Kwanza tunayatamka kwa lugha aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kutokuifahamu lugha hiyo, tutakuletea lugha laini, lugha ya Kiswahili, ili uweze kuelewa nini tunakizungumza. Si ni kweli ndugu yangu?
ndiyo.
Hebu sema bismi lahi rahmani rahmani
Bismi lai wariham raham ra mani rahim.
rahmani rahim. Ashhadu an
Ashhadu an
la ilaha ilaha illa Allahu wa
la ilaha ila ila am alash alash lad ana
ashhadu anna Muhammad
Muhammad Muhammad Rasul
Rasulullahi. Hayo ni maneno yaliyokuja kwa lugha fasaha, tena kutoka kwa ulimi fasaha, ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya maneno hayo sasa tunaeleta kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kutambua umezungumza nini. Si ni kweli ndugu yangu?
Ndiyo.
Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi wangu,
natamka kwa kilimi yangu, kwa kilimi yangu,
kwa ulimi wangu, asio kilimi, kwa ulimi wangu, ya kwamba hapana mola
kwa ulimi yangu, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki imekuwa
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa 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 ila ila sio bila, ila Mungu mmoja.
bila bila ila Mungu mmoja.
Natamka tena kwa ulimi wangu,
Natamka kilimi yangu, kwa akili kwa moyo,
nakiri kwa moyo, natamka tena kwa ulimi wangu,
natamka kwa kilimi yangu, kwa kilimi yangu ya kwamba
kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya watu wote, dini ya kabila zote,
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yangu, katika dini ya watu wote, katika dini ya kabila yote, dini ya haki, dini ya
dini ya haki, dini ya Uislamu. Kwa maneno haya ndugu yangu, yani wewe tayari ushakuwa Muislamu. Yaani sasa hivi katika Uislamu tumeongeza ndugu yetu mwingine. Kumbe ulikuwa ukiitwa nani?
Naitwa Daniel.
Danieli. Kwa hiyo sasa hivi tena sio Danieli. Mungu kuna maneno yanasema katika Isaya 62:2. Twende kwanza hapo, kisha tuende mambo mengine.
62 inasema 62:2 Isaya
2 Isaya. Aha. 62:2 ama 64:2, wapi hapo?
Isaya 62 2 inasema hivi: na mataifa wataiona haki yako,
2. Aha. Mataifa yataiona haki yako Danieli, ndiyo.
na wafalme wote watauona utukufu wako.
Kisha Kuna watu wana vyeo vya ufalme sasa washajua kwamba kuna kidume ameuvaa utukufu. Maliza.
Nawe utaitwa jina jipya.
Aha. Hebu mpe badala ya Danieli sasa unapata kitu kilicho safi, yaani unapata jina la maana. Jina gani Danieli ungependa kuitwa? Tuondoe hii Danieli tukuite jina ambalo liko na maana nzuri katika majina ya Kiislamu. Labda ungependa kuitwa jina gani? Tukuchagulie, tukutajie. Moja mimi namtajia katika Qur'ani sura ya
19
hata toa mwalimu wa Kiislamu, maana mimi nilikuwa nishafika.
Mwanzo 31, jina la Kiislamu ndani ya Biblia.
Alitafute,
Mwanzo 31, hii imekatika hii Biblia.
imekatika, ziko mbili hapo,
Nyingine iko wapi? Hii Qur'an. Biblia nyingine iko wapi? Kuna majina ya Kiislamu katika Biblia,
yako mengi. Kama iko mbali mimi nivute Qur'ani mara moja tufagie.
lakini Wakristo wameshindwa kuyaona majina ya Kiislamu.
Aya, litafute ndugu yangu, maana nilikuwa nishafika maeneo mimi.
Haya, ngoja nimuonyeshe rafiki yangu mpendwa.
Hebu muonyeshe.
Mwanzo 31:11 na 32:11 inasema
Ndio
iko wapi?
iko mbali hilo. 48:29 Qur'ani, tumalize mwalimu wangu.
Nataka
48:29 Qur'ani.
kumpa jina la Omar huyu.
Asante. Hebu 48:29 Qur'ani, mwalimu Kariuki atakuramba kidogo.
Haya, utaipata baadaye.
29 Qur'ani.
48:29 Qur'ani. 48:29,
Ama 7:58 zozote hizi.
nishafika 48:29.
Twende.
Nasema bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Muhammad, ndio hilo.
Ndio hiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Hebu mpe sasa katika majina ambayo amebeba uzito mkubwa, na hii kuna hekima kubwa kabisa ya mtu kuitwa Muhammad. Yaani ukimsikia mtu anaitwa Muhammad kuna hekima kubwa. Hii tutaifundisha. Unalionaje jina hilo?
Hiyo jina iko sawa. Jina iko sawa.
Mimi naomba uzungumze kwa sauti kubwa. Jina unalionaje?
Iko sawa.
Liko sawa. Kwa hiyo kuanzia leo utaitwa nani?
ya nyumbani.
Muhammad.
Muhammad. Kuja pande hii ndugu yangu, uje katika viti maalum, viti ambavyo vimeandaliwa wateule, wale ambao wameyakubali maneno ya Allah pamoja na kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wacha maiko.
Hebu kwanza waliomwamini Bwana Yesu, waliomwamini Bwana Yesu peke yake, nyosha mkono.
Maswali, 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 maswali.
Yaani ikiwa umemwamini Bwana Yesu, nyosha mkono. Mbona mna, yaani mtu ananyoshea hapa? Kwani imani siku hizi imeenda wapi? Wale waliomwamini Bwana Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nyosha mkono. Teremsheni. Sasa natoa ofa ya watu wangapi? Wawili, ambao sio waoga. Ikiwa unatetemeka usikuje, time hamna. Ambao sio waoga wawili wa kuuliza maswali, ingieni hapo. Ambao sio waoga, hapo kuna kazi. Hapo sasa ndio kuna shughuli. Haya, ambao sio waoga wawili peke yao waje kuuliza swali. Mimi namteua dada yule sio muoga. Huyo dada mwenye viatu huyu.
Nampenda Yesu. Wengi.
Ehe, mwenye viatu mimi ndo nitamtaka. Dada, habari yako? Wewe uko mbele yangu wewe, habari yako? Wewe, ujambo dada? Mambo, hebu kuja salimie. Salamu tu peke yake. Maana huyu ndio sio muoga. Wakati nimesema waliomwamini Yesu alinyosha wote.
Haya,
Hebu kaa pale kidogo nikwambie kitu. Ehe, acha nikutafutie kidume mmoja.
njoo kae hapo.
Gani huyo?
Wanaompenda.
Huyu. Ah, huyu tena sio hapa. Mbona siku hizi unakuwa na wasiwasi? Hebu kaa hapa.
Hebu pita.
Kalia pale.
Karibu hapo.
Kwa sababu Mungu alimuumba mtu mume kisha mtu mke. Kwa hiyo ukikaa peke yako hapo mimi naona. Sasa nataka kuchukua swali kwanza la dada.
Wawili wakikaa pamoja, haya.
Wewe baridi wakati mbaya huu. Maana mwezi huu kutoa talaka ni ngumu. Watu mwezi huu wanasuluhisha. Yaani ikitokea watu wamegombana, Wanaitwa wazee, wanasuluhisha, toa talaka mwezi huu uone.